Katika kongamano la juzi nilimwona Mungu.
Kwenye kongamano. Kwenye kongamano ulimuona Bwana.
Ndio.
Pe Yesu makofi kwa ajili ya kongamano.
Ndio. Kwa kweli nilienda pale nikawa na uchungu sana na kazi yangu, maana kuna taasisi nafanya kazi ila sijapenda pale. Nikawa namuomba Mungu, nikamwambia Mungu naomba nikitoka hapa nikapate kazi.
Kwenye ili kongamano.
Kwanza siku hiyo ninavyokuja kongamano siku ya kwanza nilipeleka barua yangu pale.
Yaani ulikuja mara ya kwanza ukapeleka barua pale.
Yani nilipeleka barua nikaja kongamano. Nikamwambia Mungu naomba ujidhihirishe. Nitahudhuria hizo siku tatu zote.
Siku tatu hujakata mguu.
Ndio. Sijakata. Kwa kweli nikamshukuru Mungu, yani Jumatatu.
Kwa hiyo nilipokuwa naita wanaotaka kazi, wanaotaka kujenga, na ukaja. Nilikuona kwenye mtandao juzi.
Ndio. Kwa kweli Mungu alijidhihirisha. Kwanza Jumapili simu ikakataa kuwaka kabisa. Nikawa naambia mume wangu, mbona simu yangu haitaki kuwaka? Akaniambia kufanya chukua ile line yako weka kwa simu yangu. Nikachukua line yake ikaweka kwenye line yangu ikaweka kwenye simu yake.
Baada ya kuweka,
Baada ya kuweka, nikashangaa ile ameenda huko kukaa na mifugo sasa ametoka kidogo. Akaniambia simu yako imepigwa. Unahitajika kesho kazini.
Unahitajika kazini. Bwana amefungua kazi.
Amen.
Kabla ya tarehe 1 mwezi wa kwanza kazi umepata. Unayetaka kazi, kazi inakuja.
Amen.
Unayetaka kazi, kazi inakuja.
Amen.
Unayetaka mtaji, pokea mtaji.
Amen.
Kabla ya mwezi wa 8 kuna watu hapa katikati watapokea kazi.
Amen.
Narudia, kuna watu hapa katikati watapokea kazi. Narudia, kupitia ushuhuda huu usiye na kazi, pokea kazi. Ninaona simu itakayokuja kwako kwa ajili ya jambo la baraka.
Amen.
Ninaona simu ya mtoto wako. Ninaona simu ya rafiki yako.
Amen.
Ninaona simu ya mtu usiyetegemea.
Amen.
Baraka zije kwenye maisha yako.
Amen. Baba, haijaishia tu hapo.
Mwanangu, endelea. Haijaishia hapo.
Na kuna bosi sasa nilikuwa nafanya kazi hapo kwake. Siku hiyo hiyo naye anapiga simu.
Siku hiyo Yona anapiga simu. Anapiga simu ya nini?
Anasema nina pesa yako hapa nataka nikutumie.
Pesa yako.
Ndio.
Nafungua milango yako kona zote leo. Nafungua milango yako kona zote leo.
Amen.
Ulikuwa na pesa unadai.
Ndio.
Unadai shilingi ngapi?
Kwa kweli nilikuwa nadai hela yangu ya miezi mitatu.
Ya kazi.
Ndio.
Hujalipwa na imekaa muda.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo siku hiyo kazi inatokea na bosi anakuitia pesa zako.
Sasa akaniambia basi njoo kesho ofisini chukua. Nikamwambia hapana.
Tena unaombwa njoo.
Nikamwambia hapana maana najua kesho naenda kazini pengine.
Hiyo sauti sasa.
Nikamwambia hapana, we nitumie.
We nitumie. Kwanza sije hata.
Maana najua kesho si najua si nitaenda kule, naenda kuripoti kazi sehemu pengine.
Unaenda kazini.
Nikamwambia we nitumie. Kwa kweli akanitumia, namshukuru Mungu nimejibiwa.
Umejibiwa. Kwenye kongamano umejibiwa.
Kabisa.
Pe Yesu makofi. Ninatamka majibu yako yameshaandaliwa, yako njiani kujibiwa. Ninatamka unachotaka Bwana anakupa kwenye ibada ya leo. Ninachotamka kitatokea kwa jina la Yesu. Natamka mume wako atume pesa mwezi huu, maendeleo yaendelee.
Amen.
Pokea baraka usiotegemea.
Amen.
Pokea neema usiotegemea.
Amen.
Pokea upenyo usiotegemea.
Amen.
Pokea simu za baraka usizotegemea.
Amen.
Watu sahi wa kutafuta kupitia ushuhuda huu.